Kwa kuwa wanakaribia kufanya mtihani wao wa mwisho wa darasa la 8 KCPE, baadhi ya wanafunzi hao walihiari kukosa kuhudhuria shuleni, jambo ambalo liliwakera sana walimu na kuwaadhibu pindi tu walipoonekana shuleni. Kwa kile kilichoonekana kama njia moja ya kujibu adhabu waliopewa na walimu wao, waliamua kufanya utovu wa nidhamu wa hali ya juu kwa wakubwa wao. Waliwarushia walimu vipande vya vinyesi katika chumba cha walimu. Kiranja mkuu wa wasichana aliyewaona wakifanya hivyo aliporipoti kwa uongozi wa shule, alipewa kichapo kibaya na wenzake mbele ya walimu wao. Na sasa walimu wamegoma kufundisha hadi pale wazazi wao watakapofika shuleni. Katibu wa chama cha walimu tawi la Malindi Richard Katana amewaunga mkono walimu hao kwa msimamo wao.
Kaeni, tuko kazini na hakuna kwenda nje. Kaa hapa hapa, send the register and don't go and teach.
Mkuu wa elimu wilayani Malindi George Ogando alifika hapo na kuhakikishia walimu hao kwamba afisi yake itashirikiana nao kuchukua hatua zifaazo kwa wanafunzi husika.
For the candidates who have adversely been mentioned in this disturbance, we are going actually to have them sent home, and they will be only readmitted if they are told they are going to meet actually the requirements that we will have put in place.
Ni tukio la kushangaza kwani wanafunzi hao wanatarajiwa kujiunga na kidato cha kwanza mwakani. Lakini sasa swala linaloibuka ni je, hawa kweli wataweza changamoto za elimu ya sekondari? Ikiwa basi watajiunga na shule za upili, nidhamu yao iko wapi? Frank Otieno, KTN Leo.